Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Yaani nashangaa sana, Mungu anaamua hata asije kwa njia ya mwanaume, anaamua kukuja kwa njia ya mwanamke ambaye wanasema ni kiumbe dhaifu. Haleluya.
Amen.
Mungu anaenda anamuomba mwanamke mwili wake. Manake kusema kweli, kiumbe kikikaa ndani ya mama huwa kinaumbika ndani ya mama. Mama akikula ndo kile kiumbe kinakula. So Mungu akaomba mwili wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiumbe kilicho dhaifu akakiheshimisha. Haleluya.
Amen.
Endapo Yesu asingekuja kwa njia ya mwanamke, yani hata wacha vile Biblia huwa kuna watu, baadhi ya watu huwa wanasema eti wanawake hawafai kuhubiri. Hiyo ni ibada za kimashetani. Huyu anayesema hivyo alizaliwa, na ukimfuatilia atakupeleka kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu anayesema wanawake wasihubiri, mama yake aanze kuhubiri, hata ataficha wapi sura yake? Hautamkataza mama yako asihubiri. Kwa hivyo mwanamke yeyote ambaye amepatiwa karama anafaa ahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu na kwa watu waliopatiwa neema ya kumbeba Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana siku hizi kuna Bible school. Haleluya.
Amen.
Vile ile dada Rachel ametuelezea. Hiyo ni muhimu sana. Amen.
Amen.
Yes. So una